Sasa episode nambari 12 iliishia pale ambapo watu wa kutoka kwa Mundo wamefika kwa ajili ya kuvunja mgahawa, alafu Shin Seori anawaangalia hana cha kufanya. Episode ya 13 inaanza, Chasege amefika pale right on time, yuko na mapolisi wamekuja kuzuia hiyo demolition kwa ajili ya kuendelea. Lakini akiwa wako pale, Seori akaishia kuzima tena. Chasege akaanza kupata wasiwasi kwamba huku kuzima kwa binti hizi siku mbili tatu, mbona kama kuna tisha kweli. Lakini wakati binti amezimia pale chini, akapata tena memory nyingine ya utoto wake. Ndio inaonyesha flashback sasa kwamba Seori alipokuwa amepass out pale katika gari akaja kufufuka katika sehemu ambako akakutana na Kang Damsim chini ya majani. Kumbe wakati yeye ana drown na gari, Kang Damsim naye alikuwa ana drown muda huo huo. Kisha ndipo mgongano ulipotokea. Damsim akatoka katika 20th century, alafu Seori akaweka katika muda wa JOSEON. Kwa hiyo inawezekana kwamba kweli yale yote ambayo bibi alikuwa akiyafanya na Shin Seori alikuwa akiyafanya na Kang Damsim, alafu Shin Seori mwenyewe ndiye aliyeishi katika muda huo wa JOSEON. Sasa wakati Shin Seori yupo kule, wale villagers wengine walipomsaidia akaanza kushangaa kwamba kwa nini watu wanaita Dansim wakati mimi naitwa Seori. Sasa Chasige kama amemtoa pale, amempeleka sehemu nyingine, ametulia mpaka pale mambo yalipokuja kuwa sawa. Alikuja kuamka akiwa anakumbuka sasa kwamba kumbe kuna possibility alikuwa na personalities mbili na ameshaishi kote kote. Akaamua toe mkweli kwamba ndugu yangu, mimi kuanzia leo nitahakikisha kwamba maisha yangu ninaishi vizuri. Kama kuna nyama choma nitakula, kama kuna sijui kumwagilia moni nitaumwagilia vizuri tu. Maana kwa kipindi cha JOSEON ilikuwa ni kama vile adhabu. Maana kila mara nilikuwa niko tortured na watu, yani watu hawaniachi hivi hivi tu na maisha yangu. Kwa sasa hivi kwa sababu niko hapa na maisha yaendelea. Kwanza ndugu yangu nataka niwe mzee na wewe. Lakini namba mbili maisha yangu niishi vizuri kabisa. Kwa baada hapo akaamua kumvisit Grandma Nam kule hospitalini. Lakini memory yake ndio ilikuwa ishakufa kabisa, kwa sababu alikuwa hata hawakumbuki. Lakini hivi ndio alikuwa hawakumbuki, alikuwa anacheza sana Chasege, kama vile mtu ambaye amefurahi sana kumuona mjukuu wake ama mwanae. Yeye alifanya Seori aweze kulia sana kwa mama. Ilibidi sasa at least memory zako ziwepo ili umuone huyu mkamwana wako na mcheze sasa kwa namna hii. Lakini ghafla simu ya Chasege ikawa imeita. Alafu mtu wa kule alikuwa ni Detective Lee. Inaonekana kama vile walikuwa wamemake deal hivi kwamba Chasege atatoa vi intel fulani hivi in exchange anataka mgahawa ule uweze kulindwa kwa gharama yoyote. Kule kazini kwa Shin Seori nako akaenda kushoot final episode yake katika season ya pili. Na baada ya kufanya hiyo shooting, Euna alikuwa amekaa na Jinho anaongea ongea mambo kadhaa. Jinho akaja kureveal kwamba mbona kama unamuongelea vibaya binti wakati hata role ulionayo wewe yeye ndio alikupigia upato ulizo kuipata. Euna akaanza kushangaa, he, kumbe hata role ambayo niko nayo yeye ndio alinifanyia upato niweze kuipata. Na last time alikuwa amempa maji yenye sumu, akaanza kujilaumu sana. Na baada ya hapo ikafanyika party ya kuweza kurap kile ambacho walikuwa wanakifanya. Maana season ya pili ilikuwa imeisha sasa. Alafu ndio kueditiwa ndipo itoke. Kwa hiyo tufanye ka party, tuagane kwa mara ya mwisho mpaka pale ambapo tutakutana katika season ya tatu. Wakiwa wako pale, basi Chasige akaamua kuwapa gift crew nzima kuanzia makameramani, watu wa light, waigizaji, kwa namna ambavyo season ya pili ilikuwa imeenda fresh. Kumbuka kuna BOJ Entertainment na yeye ndiye mkuu wa entertainment company hiyo. Sasa baada hapo akawa ameenda nje, afu akawa anacheza kama watoto watoto hivi, Chasege pamoja na Shin Seori. Ile jambo Jinho aliliona akaanza kuchukia tena kama kawaida yake, kwamba kwa nini mapenzi yake yanakubali alafu ya kwake yeye yani Jinho yanagoma, maana hapo juzi tu alimkamata boyfriend wake anamchiti. Sasa wakati wao wanaendelea kufurahi huku nyuma, Detective Lee pamoja na Taihei wakaamua kufanya kazi pamoja kuweza kuhakikisha kwamba Chasege wanamlinda. Na hivyo wakaamua kuchukua video ya deepfake ambayo inamuonyesha Mundo akimuua yule nesi ambaye inasemekana kwamba ameuawa. Alafu hilo jambo pia wakaamua kuiambia familia yake. Kwa the next day jamaa fika zake ofisini, watu wana protest pale mbele ya mlango kwamba yeye ndiye madara wa nesi ambaye alikuwa amefariki siku kadhaa hapo nyuma. Juu ya hapo Taehee kwa sababu ana maongezi mazuri na mtu ambaye ni meya wa hapo, kwa sababu alikuwa anamfahamu babake, akaamua kuongea naye kwa kimpatia deal kwamba kama ukifanya jambo ambalo naongea na wewe basi nitahakikisha kwamba unapata siti katika bunge la Korea. Wanachokitaka wao ni kwamba karibu na ambako resort ya Mundo inajengwa iwepo airport. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba watalii watataka kuja, maana watalii wakija wanataka wapate resort sehemu ambako watatulia, hapana kelele, pana nature nature ya wanyama. Sasa kama sehemu kwanza kuna ndege inamaanisha kuna makelele, lakini namba mbili wanyama hawezi kuwepo. Kwa hiyo investors waliposikia hilo jambo wakaona kama vile no deal kuhusu hii resort. Kwa hiyo wakaamua kwamba wanataka hela zao zirudi. Sasa wakati jamaa amepigwa na mabomu mawili, juu ya hapo zikaja ripoti za kwamba eti kulikuwa kuna rushwa ambazo zimetokea katika kampuni ya chai, lakini pia walikuwa wakifoji ripoti zao za mapato kwa serikali. Kwa hiyo kwa sababu Mundo ndiye ambaye alikuwa mtu ambaye ni boss kwa muda huo, inabidi yani katika investigation waweze kuinvestigate kwamba kweli vitu walivifanya ama namna gani vipi. Sasa wale maanti walipoona kwamba kumbe Chasege ndo ana nguvu kuliko Mundo, Wakaamua sasa kujirudisha rudisha fulani kwamba unajua Chasege bana, wewe ni mtu wetu bana, usifanyie hivyo. Lakini Shin Seori akaamua kuwafuza vibaya mno kwa sababu anajua tabia zao mbovu. Mundo muda huu akawa yuko very upset kusikia ambacho kimetokea katika resort yake, kwa sababu hiyo ilikuwa jambo pekee ambalo lingekuwa la kwake la kwake. Kama angefukuzwa Cheile basi resort ingebaki kuwa ya kwake, angewachia tu jambo lao. Lakini sasa hivi hata hicho anakichukua, alikuwa amekasirika kweli kweli. Na baada hapo akaamua kwenda zake tu hospitalini kwa ajili ya kumuona mzee anaendeleaje. Lakini akiwa kule kwanza kutana na Shin Seori. Shin Seori akampa maneno ya kejeli sana, anambia unajua wewe utaishia kufa mwenyewe tu kama mfalme. Yeye elewi kama mfalme yani alikufaje mwenyewe, yani inamaanisha nini? Lakini katika wakati wake yule mfalme kwa sababu ya roho mbaya yake alishakufa vibaya afu peke yake. Lakini kimsingi Seori naye alikuwepo hapo ajili ya kumuona mzee, yani Dalsu. Na alipokutana naye pale akamwambia mzee, ukumbuke usikumbuke, nimekuja kukuletea hapa conversation zetu zile za mwisho. Sasa mimi siwezi kumwacha Chasege kwa kweli. Na nimekuja hapa kukupa taarifa kwamba mimi Chasege siwezi kumwacha. Lakini mzee akaisha kufurahi tu, maana hicho ndicho ambacho anakipenda kuhusu Chasege. Kwa sababu kwa muda mrefu sana Chasege amekuwa peke yake, maanti zake walikuwa wako na yeye, Mundo alikuwa na mbackstab. Kwa kama mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuishi naye, yeye hata sio shida kwake. Lakini kwa bahati mbaya muda huo bibi naye hali yake ikawa iko mbaya zaidi, kwa hiyo akaamua mpeleke intensive care unit ama ICU. Sasa akiwa yuko pale Seori na stress na Sege akakumbuka ile simu ya mwisho ambayo bibi alikuwa amempigia kwamba bana, nakuomba Seori uweze kuwa naye karibu. Sikutaki tena kumuona huyo binti akiwa kwa nasafa peke yake hata kama sitakuwepo. Lakini hata hivyo kukumbuka hayo yote, bibi kupelekwa ICU, Shin Seori kumsaidia haikuwa mwarobaini wa tatizo. Bibi akaisha kufariki tu, lakini alikuwa amefariki huku akiwa anashikilia mikono ya mjukuu wake. Kwa basi ikabidi taratibu ziweze kufanyika kwa ajili ya kumzika. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, Mundo akawa anapata taarifa za kutoka kwa moja ya madetective ambao anawalipa hela ndefu sana kwa ajili ya kufuatia kesi zake. Anaambia bwana, hii kesi ya nesi imenitoka tena katika mikono yangu. Kiongozi amempa mtu mwingine tena mkubwa kuliko mimi aweze kusimamia kesi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi siwezi kusaidia chochote kile. Kwa hiyo Mundo akaanza kuhisi kwamba inawezekana mzee ndo anafanya haya mambo yote. Maana mzee ni mtu ambaye ana connection sana na watu wakubwa. Sasa kufanya mambo hayo mabaya zaidi kwa Mundo, yule dereva wa Mundo anaitwa Seo akaamua kumteka mtoto wa Mundo. Kumbuka Mundo alikuwa amemfukuza kazi yule nani wake. Kwa akaamua kwamba dereva wake sasa hivi ndio anamtekea, kwamba at least anamchukua shule, anamrudisha, ana make sure mambo yako sawa, atamuongezea hela zaidi. Lakini mara anakuta kama mtoto wake hayupo, kachukuliwa. Kwenda kwa uncle wake kule hospitalini akamkuta mwanae yuko pale. Akaanza kwanza kwamba mzee, hivi umekuwaje kiasi mpaka unamteka mwanangu? Akaambia wewe ndio mtu wa kwanza ambaye huna moyo, unamtarget mtu ambaye ni yatima kama Chasege, unataka kumfanyia dhuluma, umfanyie mambo yote ya ajabu. Wewe ndiye ambaye kimsingi huna moyo kuliko hata mimi. Lakini Mundo mdogo kwa ameshakasirika na akaanza kuonyesha true colors zake. Anaambia mzee, umevuka mstari sana mpaka kumteka mwanangu. Sasa kuanzia leo nitafanya mambo ambayo hutoamini. Kisha akaondoka zake kwa hasira. Na kumbe alikuwa amepanga mpango mbaya zaidi. Sasa wakati Chasege yuko ananunua chakula kwa ajili ya Seori aweze kula, akaja mtu afa akamchoma kisu. Na Seori ndo akaja kugundua kwamba huyu jamaa amechoma kisu kwa akamwaisha treni aweze kuponyeshwa. Sasa wakati yuko pale anamsubiria, yule fortune teller yake anaitwa Geumu akaja huko akiwa yuko possessed na shaman wa Joseon. Anaambia bwana, watu wote ambao unawapenda wako fated kufa. Jambo pekee ambalo unaweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuokoa ni mpaka ukirudi katika muda ule wa Joseon, alafu mkole Prince Cheongheon, hiyo itakuwa njia pekee ya kumfanya hata Chasege aweze kuokoka. Shin Seori akasema hamna shida, mimi kurudi Joseon wala sio tabu kwa ajili ya kumwokoa huyu mtu. Shaman akamwambia sawa, lakini umeona kwamba ile nyota imebakiza siku kadhaa iweze kuwa katika mwili wake. Kama ukienda kule afu kachelewa kufanya mambo kabla ya ile nyota kuweza kurudi katika mwili wake, hutoweza tena kurejea katika century hii. Hata muda huo Chasege akana kwa ajili ya kufanywa sajari. Sasa kati ya mambo yote yanazidi kukua na kukua, ndio binti kuelewa kwamba kumbe anachokiongea Shaman labda ni ukweli. Na muda huo katika kipindi cha Joseon, yule Prince Cheongheon alikuwa amepewa bakuli ambalo lina supu yenye sumu ili aweze kunywa kisha aweze kufariki. Kwa nini? Jambo ni rahisi tu. Eti mfalme alikuwa na wivu kwa huyu prince kwa sababu tu amemwona mara kadhaa akiwa na royal consort huyu Dansim, kwamba kwa nini yeye awe na mali yangu mimi? Kwa hiyo kwa sababu hiyo acha uawe tu. Sasa nini kinatokea baada ya Seori kwenda katika mdolo wa Joseon? So hichi ambacho kime happen. Alipofika kule tu akaja kugundua kwamba yeye ni court lady tena. Kwa zamu hii tena anamsave Queen Mother ambaye ndo anatoa tamko pamoja na mfalme kwamba yule Prince Cheonghon aweze kuuawa. Sasa mfalme akatoa wazo kwamba kwa sababu amekuwa akimesa around na huyu binti Kang Damsim, Basi mpe huyu bakuli aweze kumpelekea ili binti aweze kuona kwamba mtu yote ambaye ana mess up na vitu vya mfalme anafanya nini. Lakini binti akaisha kutupa tu ile bakuli. Wakati ametupa ile bakuli, wale walinzi wakaona hilo jambo, kwa wakataka waweze kumuua, lakini binti akamkamata na akakimbia moja kwa moja mpaka kwenye sehemu ambako kuna cliff hivi, yani sehemu ambako pameisha ardhi, huko chini ni mbali kweli kweli. Kufika pale yule prince akaelewa kwamba kwa nini huyu binti ananitekea kiasi hichi. Binti akamwambia kwamba ninafanya kwa ajili yako, lakini akawa anamaanisha kwamba Sege sio yeye tu. Na baada hapo wale askari wakarusha mshale. Ule mshale ulipoenda, binti ikabidi akae pale mbele ili iweze kumpiga yeye. Na baada hapo wakaanguka katika mto ambako uko chini kwa katika cliff. Na walipoisha kuanguka huko, basi wakawa wameokoka, kwa sababu maji wako siku zote sio kwamba yanaumiza kiasi hicho. Kwa namna hiyo tu ile kasi nzima ya Shin Seori na Chasege ikawa imevunjika kwa namna hiyo. Na kwa sababu yote ambayo kwa amepitia, basi mbingu zikamruhusu Seori kwamba aweze kurudi tena katika muda wa afterlife. Lakini kwa sababu ya maumivu ambayo amepitia, aka baadhi ya memories zake ameshazisahau kabisa. Lakini muda huo kwa sababu Chasege akawa hamuoni binti, akanishangaa kwamba binti ameelekea wapi, nyumbani kwake hayupo na pote ambako anapajua hayupo. Akaanza kuwaza moja kwa moja kwamba Mondo atakuwa anajua kitu ambacho kinaendelea kuhusu huyu binti. Kwa akamwomba sana mzee kwamba uweze kutafuta juu chini basi ili aweze kumpata huyu binti. Kuulizia ulizia mjini hoja kumpata, kumbe binti alikuwa yuko very unconscious hospitalini. Daktari akaamua suggest kwamba jamani, nyie mruhusuni tu apumzike hapa kwa muda tuweze kumexamine. Akiwa sawa tutawapigia, ila asipokuwa sawa pia tutawaambieni. Lakini hapo hapo yule fortune teller akaja pale na kumwambia Chasege kwamba binti ameenda zake kumuokoa. Lakini Chasege hizi story yeye haziaminiki kweli. Tangu kipindi ambacho binti ananiambia kwamba eti oh, mimi nimetoka kipindi cha zamani nimekuja hapa nikafufuka sijui nini, anaamini kama vile tantalila tu. Lakini kumbe Tae alikuwa ameongea na Shin Seori before ya mambo yote hajatokea. Kwa Tae hii akawa anaelewa kabisa kwamba kama akitokea hayo mambo yote yeye afanye nini. Kwa hiyo akamchukua Chasege akampeleka katika museum kule kwenye Travel Back to Joseon Dynasty. Alafu akaona kwamba kuna poem moja ya Kang Dan Sim, alafu anafanana kabisa na Shin Seori. Aina exhibit ya pili ilikuwa ni poem ama shahiri la Prince Cheongheoni. Ilikuwa inaandika namna ambavyo binti mmoja alimuokoa kutoka katika kifo kibaya sana. Kwa hiyo Chasege akiwa pale anaumia kweli, akaamua basi Seori basi aweze kurudi kama ni hivyo. Na yeye katika muda ule wa zamani akawa vile amemsikia hivi. Kwa hiyo memory zake zikarudi na ndo kurealize kwamba hey, kumbe nilimuokoa kweli kama nimemsikia. Kwa akadecide sasa kurudi katika muda huu sasa hivi. Kumbuka kwamba mbingu zilikuwa zishakubali kwamba yeye hawezi kurudi kwa sababu ya zile hardship ambazo kwa amezipitia. Sasa wakati amerudi, alipotoka kule hospitalini akamkuta jamaa analia kweli pale katika museum. Alafu kando kama vile anaondoka hivi, maana alikuwa ameshaishiwa tumaini. Kumuona binti wakaisha kumbatiana tu, afu jamaa akaa analia kweli akiwa haamini kabisa kwamba binti angeweza kurudi. Na muda huo pia mambo ya Mondo nayo akamwendea vibaya, na ndio namna ambavyo alikuwa defeated mwisho wa siku. Wakati ana hold press conference kwa ajili ya kampuni ya zile corrupt rumors na nini, Sege naye akafanya emergency board meeting ambayo ikaishia kumfukuza Mondo katika kampuni. Juu ya hapo ile kampuni ya Deepfakes, nakumbuka kabisa kule mwanzoni alinunua alipotengeneza video eti yeye alikuwa akipiga piga vitu katika kampuni yake. Wakatengeneza deepfake inayomuonyesha Mondo akimuua nesi. Kwa reputation yake nzima ikawa very ruined. Na kwa namna hiyo tu basi akawa arrested kwa kifo cha nesi. Sasa show nzima ya My Royal Nemesis inaisha, Seori anaamua kufanya mambo yawe ya ukweli zaidi. Akaamua kuandika poem moja afa akalipost online kuhusu namna ambavyo King aliishi ukweli na watu wake, namna ambavyo aliwatreat vibaya ma consort na wale ambao walikuwa chini yake. Lakini juu ya hapo alikuja kupata taarifa kwamba Euna ndiye ambaye alikuwa amemfanyia mavurugu yote yale, mara sijui dai sijui nini, kwa akaamua anaenda kumtarget katika apartment yake. Kwa binti akaanza kuhisi kama vile ni ghost ilipo hapo ama ni namna gani vipi. Lakini juu ya hapo Tae naye inspired na mambo ambayo Chasege amefanya, akaamua sasa kwamba sasa hivi aweze kutafuta tu happiness yake, yani asiwe amefunganishwa fungamanishwa na mambo ya watu. Na Mondo muda huo alikuwa tayari yupo katika prison kwa sababu ya yote ambayo ameyafanya, na Shin Seori akaja kumfuata hapo gerezani, anaambia ndugu yangu, wewe ni mjinga kweli. Yaani badala katika muda huu ungefanya mambo yaweze kuwa shwari, uweze kuishi na mwanao yule Seojun, wewe ndo kwanza kwanza kufanya mambo kama vurugika vurugika. Kwa hiyo basi umepoteza chance ambayo ni golden ya kuweza kuishi na mwanao. Na mtoto mwenyewe Seojun akawa sasa hivi analelewa na babu yake Chasege. Na kwa muda huo pia wale maanti nao wakaamua kujaribu kumfahamu zaidi huyo kijana ili yeye aweze kulelewa katika maadili mazuri, sasa sio kama yule babake jinsi alivyokuwa. Na Shin Seori pamoja na Chasege mwisho kabisa wakaamua kwenda zao katika beach moja hapo hapo. Kisha akawa anaongea ongea mambo mengi sana kwamba sasa tutafanya nini baada ya hapa, tuoane ama ni namna gani vipi? Lakini wakafikia uamuzi mmoja tu kwamba from now on Acha tuishi kwa amani tu, mambo yetu yaende vizuri tu kama jinsi ambavyo tumetamani siku zote. Kwa hiyo kama tunataka kutembea tukatembee, tukitaka kula tukale, tukitaka tujivakete tukajivakete. Na jamaa akaagree kwamba kweli haya maisha yako vizuri zaidi, kwa sababu hata hivyo maisha yenyewe ni mafupi. Na mwisho anaambia kabisa kwamba yeye anampenda. Asante sana, mimi naitwa Winani. Hii ilikuwa My Royal Nemesis.